Tanzania. They are watching everything, everything. Hata kama ma internet wamezima sijui nini, lakini wanaona kila kitu. Kwa hiyo tujipe moyo, tusikate tamaa. Mwenzio akidondoka mnapotembea, msimwache, mbebeni, kazi iendelee na mpaka tunaingia Ikulu. Swala la Ikulu liendelee kama kawaida, na hii mipango mingine yote ambayo imepangwa, huyu ndugu ameongeza vizuri sana, Ukonga wapi, hiyo iendelee, ni safi kabisa mpaka tutakapoikomboa nchi yetu. Asante sana.
Shukrani sana bwana KG. Basi Bishop, karibu.
Yeah, nashukuru. Nashukuru. Number one, vijana wetu number one. Nitaongea faster faster, lakini mtanielewa. Kwanza, kuanzia sasa, hii ni taarifa kutoka kunakohusika na utapajua tu nikizungumza point number one. Kuanzia sasa, mtu yoyote akipata majeruhi, jana yeyote kapata majeruhi, msimpeleke kwenye hospitali ya serikali wala hospitali ya private, mpelekeni Lugalo kuanzia sasa. Ni oda, kwa hiyo haihitaji maelezo mengi. Kuanzia sasa, imetokea whatever imetokea, then mnamchukua mnampeleka Lugalo. Baadhi ya vijana wenzenu walikuwa huko, kama mnakutana then mtapeana taarifa. Sina sababu ya kuzungumza hapa, lakini muhimu muhimu sana, yani sio muhimu kidogo, muhimu sana. Kuanzia sasa, amepata shida ya mguu, kapata shida ya mkono, kapata shida ya hivi, tena kuna namba wanayo hao vijana, itapigwa hiyo namba, itakuja gari itamchukua Lugalo, au vinginevyo mmeweza Lugalo, lakini sio kwenye private hospital wala sio kwenye hospitali ya government. That's number one. Number two, hao watu hao wa huko ndiko kusema wanataka mtoke kwa wingi sana. Sapoti itaongezeka zaidi pengine kuliko wakati mwingine, lakini wanataka mtoke kwa wingi sana. Lazima hiyo ifanyike, tafutwe jinsi ya kumobilize vijana watoke kwa wingi, asikakae tu mtu analala nyumbani, kwa sababu hata ukilala nyumbani unaweza ukafikiwa huko huko nyumbani. Hakuna sehemu iliyo salama sasa hivi. Nafikiri pengine salama ni barabarani kuliko huko nyumbani, kwa sababu nyumbani wakishaingia ndio imeshatoka. Kwa hiyo mtoke, na kuna mambo mengine yatakwenda kujitokezea ambayo mtayaona, siwezi nikayasema hapa, lakini ndugu zetu wa huko wako na sisi zaidi ya 100%. Kile mnachokitaka ninyi, nadhani wao wanakitaka zaidi kuliko ninyi. Kwa hiyo naomba ndugu zanguni, mnaponisikiliza hivi, mfahamu hilo. Kapata mtu majeraha, hakuna kupeleka kokote, Lugalo, only Lugalo. Mtoke kwa wingi, mkijua kabisa kwamba hawa jamaa wako na sisi. Shukrani, Mungu awabariki.
Shukrani sana Bishop wa uji ulionipa sasa hivi, kweli umenipendezesha sana na najihisi nimeshiba, na nadhani wadugu zangu wa TikTok huko watakuwa mmeupata vizuri, au sio bwana Kwema? Labda nikurudishie kwako huko upande wako.
Asante brother J, uji mzito kwa brother Bishop hapo. Anjio, karibu uchangie lolote dadangu. Njiwa, Njiwa yuko mbali. Karibu Njiwa.
Endelea na mtu mwingine kwanza, mi niko bado kidogo hapa, ila tuko pamoja sana.
Sawa. Haya. Jitile, fungua mic, karibu.
Sawa, mimi nataka niongezee hivi. Kwa jinsi wamesema eti siku ya kuapishwa, sidhani kama watatangaza, Kwa sababu na wenyewe wanaogopa wananchi wanaweza wakafanya chochote. Wataitana kama kamati, wanaitana sehemu kama gisi walivyohesabu kura zao huko, wakaja kutangaza yao ya uongo uongo, mwisho mnaambiliwa tu sasa hivi wanatangaza wanamwapisha. No, kwa sababu wanaweza wakafikiria tukisema tutangaze na siku na siku wananchi wanaweza wakafanya chochote, mavurugu hivi na hivi. Inabidi tu siku ya kuapisha naambiliwa tu anaapishwa sehemu fulani, kama gisi wameonyesha tu wamemhesabilia kura hivi na hivi. No. Kwa hiyo hapo kitu kingine watu inabidi wajipange namna ya pili. Na kama kule bandarini naona ndio kwenye wanategemea sana kule, kukiguswa kule, unajua mtu kama ni adui yako inabidi utafute udhaifu wake. No. Ukijua udhaifu wa adui wako, unagusa ile udhaifu wake, ataona huyu mtu kwa kweli amenigusa sehemu yenye nilikuwa nimetumainia sana. Inabidi watu waangalie sehemu yenye wanatumainia sana, wakiguswa pale wanasema kwa kweli wananchi hapo wako serious, kwa sababu watu wamefanya vitu, wewe wameona kama vile hawajafanya chochote. Ingekuwa tu wameguswa na vile wangesema hapa tusimamishe kwanza hiki tusikilize wananchi. Kwa hiyo watu wangeangalia kwanza ndio hiyo.
Asante Jitide. Karibu Dona.
Habari zenu jamani.
Salama, karibu.
Jana niliongea na mmoja huko. Nilimuuliza huyu bibi anaapishwa lini? Maana nilimwambia mbona mitandao inasumbua, akaniambia Jumanne inarudi. Alivyoniambia. Nimemchunguza chunguza kidogo. Akaniambia, nikamuuliza huyu bibi anaapishwa lini, akaniambia siku, akakataa kuniambia, akaniambia tu siku haijapangwa ila mitandao inarudi Jumanne. Umeona? Kwa hiyo nahisi kumwapisha huyu bibi ni Jumatatu au hiyo Jumanne. Nahisi watu waweke target kwa hapo. Na mimi bado naendelea kuchunguza chunguza jamani. Ila mitandao wamesema inarudi Jumanne.
Asante. Jamani, tukipanda hapa juu tafadhalini sana, mimi nawaomba. Sisi hapa focus yetu kubwa ni kuelekea sehemu muhimu za demonstration. Kwa hiyo masuala ya sijui bibi kuapishwa, sijui shangazi ataapishwa lini, sisi jamani, hiyo sio main focus yetu. Main focus yetu sisi ni kufika nchi ya ahadi. How tutafika nchi ya ahadi? Ndio maana tuko hapa kuchukua madini pande zote mbili, upande wa Clubhouse na huku kwetu pia TikTok. Je, naomba nikurudishie kipaza brother.
Pamoja sana, pamoja na nikushukuru sana, umeweka vyema. Hiyo ndio focus yetu. Basi tuendelee. Nimeona hapa Midimbwi, vipi, upo tayari Midimbwi kuchangia?
Samahani, naweza nikachangia kidogo hapo?
Basi karibu, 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 sehemu unaweza kuchangia.
Okay. Okay. Yeah, ilikuwa ni wazo kwamba kama ni swala la kuapishwa, kwa nini watu wasiende kumsalimia huyo mwapishaji huyo? Kwa nini asiende kusalimiwa wakati wa adabu? Akishatiwa adabu huyo mwapishaji atajihami na yeye. Au hilo swala mnalionaje?
Yaani muda wanaapishana wote wawili wanapigwa kitu cha moto.
Huyo mwapishaji, huyo anayeapisha huyo, atiwe akasalimiwe huyo. Kama ni kwake, kama ni familia yake ikasalimiwe.
Ndicho nilichokuwa nimekizungumza mwanzoni, sikia Wema,
Eh?
ndio nilichokuwa nimekizungumza mwanzoni kwamba sisi tengeneze plani yetu sisi ambayo ni apart from their plan, so wao wacheze our dance, na hiyo dance yetu iwe hivi kwamba Jumapili tuamkie kwenye media, tuhakikishe coverage, kusiwe kuna misinformation spread out ya aina yoyote.
Yeah.
Kwa hiyo tushike media Jumapili. Jumatatu tushike ofisi ya jaji mkuu wa mahakama kwa kupitia ofisi, kupitia mahakama ya Kisutu na kupitia gerezani alipo Tundu Lissu, kwa sababu pengine tunaweza tusiweze kupata access ya kumshika au kujua alipo Mheshimiwa Jaji Masaju, kwa sababu pengine anaweza akawa za kiusalama, pengine anakuwa yupo mahali ambako hatumjui, lakini ofisi tunazijua ofisi zake, ofisi ya Dar es Salaam, ofisi ya Dodoma zinajulikana wapi zilipo. Hizi ofisi watu wafike kwenye ofisi, kwa sababu ofisi hata asipokuwa yeye kuna naibu Kwa hiyo kwa namna yote